Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my YouTube channel mazena. Big up to all my members. Mazee nashukuru sana kwa support mnanipatia. Poleni sana nimepotea. Nimepotea kiasi, I missed Tuesday check-in hii time mazee, nilikuwa Colombia. Another day mazee nitawapatia story ya Colombia. Story ya Colombia, but shukran sana. Thank you so much for all my subscribers mazee, my members. Nashukuru sana, nashukuru sana. Leo nimekuja kuwapatia update ya DV 2025. Najua so many things have happened, watu wanateta, wana nini, kumekuwa na nini vitu mingi sana. Trump akaingia presidency Januari, alafu kumekuwa na vitu mingi sana zimekuwa zikihappen sana especially kwa DV. Na sasa kuna wase wanangoja interview yao, wanashanga ai, tutawahi fikiwa. Juu ukiangalia pale mazee vile vitu zinaenda haziendi vile tulikuwa tunadhani zitaenda. 2024 by e time March tarehe 1 vitu zilikuwa zimeenda sana, vitu zilikuwa zimeenda, makesi zilikuwa zimesikizwa, watu walikuwa wameenda wanapewa visa, wengine wananyimwa, but hii mwaka vitu zimeenda slow sana, na ndio nimekuja hapa kuwapiga update mazee, niwaambie tuko wapi, tumefika wapi. So as of right now, Nairobi Embassy ile kesi ya mwisho ilipeanwa visa so ile kesi either alipewa akanyimwa akawekwa administrative processing, hiyo ni kesi imesikizwa. The last case kusikizwa, yani mtu ameenda pale embassy akapewa visa ama akanyimwa visa, ilikuwa case number 11,299 na ni March tarehe 1. Hiyo ni update as per March tarehe 1. That is. Hiyo ni kumaanisha up until February ikiisha, the last case ilisikizwa ni 11,299. Tumebakisha March, April, May, June, July, August, September. 7 months to go. In no way mtu anafaa panic. Ufai kupiga panic na I don't want anybody to panic. Ikitu there is nothing you can do. Hii solely ni responsibility mtu wangu ya pale embassy ya Nairobi kuprocess hizi kesi haraka. Aya, tukienda hata niwarudishe nyuma niwaeducate kidogo. Tukiangalia kwa visa bulletin saa hii, visa bulletin inasema the current case as of March, the current case inafaa kuwa 25,000. 25,000, April, no, February I think ilikuwa 20,000. Sawa. So 20,000, lakini the last case imeenda pale embassy ni 11,299. So wako nyuma. Wako nyuma sana. Sana sana sana. Why? Juu tukiangalia 2024 last year. 2024 March, NVC the current case ilikuwa 40,000. 2025 the current case March ni 25,000. So kuna a difference of 15,000 more cases zilikuwa tayari zishakuwa current last year compared to hii mwaka. Sawa, ukienda April wanasema current case itakuwa 30,000 2025. 2024 the current case ilikuwa 45,000. So unaona hapo kuna difference ya 15,000 cases unaona last year ilikuwa mbele kuliko hii mwaka. So vitu haziendi as fast as watu walikuwa wanategemea. But this is hii inakuaga hivi. One year wakienda sana, the next year usually wanaendaga polepole. Sawa. So last year the last case kusikizwa ilikuwa 122,000. Inamaanisha hii mwaka hawataenda haraka hivyo vile walienda last year. But also watu wanafaa kujua kuna vitu pia zina happen. Kulikuwa na transition ya government. Biden alikuwa anatoka Januari, Trump alikuwa anaingia. Usisahau pia kulikuwa na personnel turnover pale kwa Nairobi Embassy. Unaona? Unakumbuka Meg Whitman alikuwa amequit. So kulikuwa na transition, there is new personnel walikuwa wanaletwa pale embassy. So hizi zote zinachangia bado process kuenda polepole. But also the fact that last year walikuwa wameenda mbali, walikuwa wameenda mbio sana. Maanisha hii mwaka possibility ni wataenda polepole. So tayari saa hii tuko Wako like 15,000 cases behind in terms of current, nini current. Lakini sasa watu wanafaa kujua kuna difference ya current cases na kuna difference ya wewe kupata 2NL. Sawa sawa, nikupigie example ya hii mwaka. Hii mwaka tuende tuweke hizi vitu as of nini, Juni, Februari ikiisha, juu March bado hatujaingia. March bado hatujaingia, miezi 7 zimebakia, si ndio? Miezi 7 zimebakia. March bado hatujaingia, so tunaangalia as of February. February cases zilikuwa current ni 20,000. Hiyo ni NVC. Ukienda pale kwa visa bulletin, uingie pale kwa visa bulletin, ucheki kwa, uende pale kwa utype tu visa bulletin, alafu uende kwa the particular month unatafuta. Zinakwanga fiscal year, inaitwa fiscal year visa bulletins, fiscal year visa bulletins. Haya, so tukienda kaa hapo hivi tuangalie, mbona naangalia 2023? Faa kuwa naangalia 2025. So tuangalie Februari. Februari ukifungua, acha nifungue alafu niko nini. Februari tuende mpaka huko chini, nini inakuaga huko chini kabisa ya DV. Visa bulletin ya DV inakuanga huko chini sana. Haya, so 22,500 ndio ilikuwa inasema hizi kesi ziko 22,500 wanaweza pata 2NL. Hiyo ni 22,500 cases and below. Kama kesi yako iko 22,500 and below, inamaanisha kesi yako ilikuwa current February, but that doesn't necessarily mean ati utapata 2NL yako. 2NL sasa inadeterminiwangwa na embassy. Embassy ndio inasema this many slots are open, mnaweza tuma. Unaona, this many slots are open, alafu ndio unatumiwa 2NL. So 22,500 February kesi ilikuwa current, but tukiangalia ile kesi ya mwisho imeangaliwa February, 11,299. So basically 11, 11, basically less than half, ama si ndio? 11, about half, about half, about half cases watu wamepewa 2NL compared to ile current inasema. So current inasema 22,500, but wale watu wamepewa 2NL na wakaenda mpaka kwa embassy ni imefikia case number 11,299. So hawa sasa wako nyuma sana. So hata tukienda hata March vile wanasema itatoka 22,500 current iende mpaka 25,000, bado wako nyuma sana. Nairobi Embassy wana need kuharakisha vitu ndio kesi zinini, juu kuna watu kesi namba zao zilikuwa current bado hawajaipata kitu, bado hawajapata any. So hapa mtu wangu, ile kitu naweza waambia hapa ni kukwama, tutakwama na maombi. Watu wa DV 2025 tutakwama na maombi, lakini hatuta panic, hatuta panic. Tunaomba milango zifunguke haki. Juu unaona tuko March na kesi ya mwisho kupewa visa ni 11,299. Hey. Na kuna mtu ako 80,000 case number, kuna mtu ako 50,000. Eh? So ile kitu naweza kuambia in preparation, tunaona there is so many things that happen last minute. In preparation, tafadhali enda first of all, kitu kama nini hizi ma STI, syphilis, enda upimwe mapema. The most important also TB. TB, enda upigwe x-ray, enda upigwe x-ray, enda wakuangalie, wakutest, waone kama uko positive. Kama uko positive, pewa madawa ukunywe, uclear hiyo kitu. Pewa madawa ukunywe, uclear hiyo kitu, kwa sababu ukingoja until last minute alafu Wakupate uko na kitu kwa scan, inaweza kuwa so unfortunate that hauna enough time ya kukunywa madawa kumaliza hizo. Juu hizo madawa kukunywa sijui ni 90 days ama 60 days. So do hizi vitu ahead of time, ndio by the time unafikiwa usikuje kuregret. Juu akikwambia, "Okay, tumepata kitu kwa scan yako ya TB na itabidi umekunywa hizi madawa ndo iclear," alafu hizo madawa kukunywa itaenda ipite September 31st, visa yako imepotelea hivyo, imepotelea hivyo. So watu mupimwe ma STI, story na TB, alafu kama kuna vaccines unaweza chukua mapema, chukua mapema juu hiyo itakusave do personally, hiyo itakusave pesa. But ile ya muhimu sana ni maombi, maombi. Alafu hata kwanza before maombi ni muhimu, tuombe, tuombe, tuombe. Hata hiyo point hiyo ni relevant sana kuliko maombi. Maombi, tuombe, watu waende Hell's Gate, watu wapige fasting juu kuna vitu zingine hazimove kama hautapiga nini, prayer and fasting. Prayer and fasting mazee, ati ufikiwe, vitu ziende haraka, kitu ifunguke maze, mfereji ifunguke, makesi ziende kuenda sawa sawa. Maombi, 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 maombi tafadhali. Alafu kitu ingine nataka kusema very important, tafadhali usichange country yako juu unaweza dhani ati unatoka Kenya uende mahali kwingine, ukute sasa ndio umejifunganisha vibaya zaidi, ukute umejifunganisha vibaya zaidi, unless sasa pengine mtu wa nini, pengine mtu wa huko nyuma hawa 80,000, huyo mtu ya kama unataka kujaribu uende Gulf uchange kesi yako, we change kesi yako kama unataka kuchange juu case number yako ni high na ni gambo, lakini ati sijui uko hapo 20,000, 30,000 na unataka kuchange nini, unataka kuchange case, unataka kuchange country yako uende kwingine, unaweza kuta mtu wangu umejimess mbaya. So usi move your case to a different place juu inaweza kuja kukumess, inaweza kuja kukumess. But the most important mazee ni kungoja, kungoja. Hii ndio mambo ya DV. DV unashindaga, alafu unajaza hiyo DS260. Ukishajaza hiyo DS260 ni kungoja. Najua kuna watu wamengoja mpaka May, kutoka May, kutoka ile siku walijaza last year mpaka wasahii hujaisikia ene. Na ni ndio nimekuja hapa nikwambie ni kungoja, juu ni kungoja, ni kungoja mtu wangu. Hii process inaenda slower than expected, but hakuna kukufa roho, ni kukaa gangari, kukaa gangari mtu wangu, kukaa gangari mpaka ka 2NL kakuje, na ka 2NL kakikuja man, tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Unaona Natasha, by the way, yeye alishafika. Natasha ako America, ashafika, shafika, ameanza maisha yake na mtoto wake, na ako fiti, na ako fiti. So tafadhali kama if you have to stay away from opening your DS260, kufanya makarabati huko ndani, maukarabati huko ndani. Sawa sawa. Haya, nawapenda sana mazee, nawapenda sana na hopefully next time, ay, next time pia ndakuwa, next Tuesday ndakuwa nime travel pia, but I hope, sijui kama ndaweza kuswing kufanya nini, kufanya Tuesday check-in, Tuesday check-in. But otherwise mazee, mimi nawapenda sana. Stay strong mazee, stay strong, nawapenda sana. Yeah, peace, peace.